Hali gani ndugu mtazamaji wa Nigaz TV? Kipindi hewani ni DeepOfLove ambacho kinakujia moja kwa moja kabisa kupitia Nigaz TV. Nikwambie tu kwamba kipindi hiki kinakuwa sponsored kabisa na Sokoni Jeans. Hawa ni wauzaji wa mashati, t-shirt, lakini pasipo kusahau pia wanauza jinsi za kike na za kiume, lakini pia wanauza vesti na boxer na vitu vingine mbalimbali ikiwemo mikanda. Hawa wanapatikana Mawasiliano Ubungo, opposite kabisa na geti la kutokea daladala. Fika mahali pale utaweza kujipatia vitu hivyo. Nikwambie tu leo kwenye DeepOfLove tumekuandalia mengi sana, lakini la muhimu zaidi ambalo leo tutakwenda kuzungumza au tutakwenda kufahamu zaidi kutoka kwa watu ni hili tu moja, kwamba je, ni vitu gani ambavyo watu wanavizingatia ambavyo ni vya muhimu kabisa kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusu hicho. Nikwambie tu endelea kubaki pamoja nami kuanzia wakati huu mpaka pale ambapo nitatamatisha kipindi hiki, alafu twende break fupi. Baada ya kurudi tutaendelea. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba leo tuko mtaani kuzungumza vingi sana. Nimekwambia hii ni DeepOfLove na hapa ni Frederick anaongea, ya mtangazaji wako bora kabisa kutokea kwenye kipindi cha DeepOfLove hapa Nigaz TV. Leo bwana, mada yetu ni ile ile moja tu kwamba ni vitu gani vya msingi au vya muhimu watu wanaangalia kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Nipo na brothers hapa, watajitambulisha majina yao, lakini pia baada ya kujitambulisha watashare kile ambacho wao huwa wanaangalia sana kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Ngoja nianze na brother wangu hapa. Brother, mambo vipi?
Poa poa brother.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Ya, mada ambayo tunayo ni hiyo. Je, ni vitu gani ambavyo ni vya muhimu kwako ambavyo unaviangalia kwanza kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu?
Mambo ambayo naweza nikaangalia kabla sijaanza mahusiano na mtu, binafsi na focus kwa vitu vichache sana. Manake ninavyojua mimi mahusiano yanaanzaga kama bahati nasibu. Mahusiano sio kitu ambacho unaanza kuanzia chini, labda unakijenga kama unavyoanza ujenzi wa nyumba. Hapana. Naamini mimi mahusiano yanaanzaga kama bahati nasibu. Ndio maana unaweza ukawa na best friend wako, lakini from nowhere tu mkajikuta mmeingia kwenye nini? Kwenye mahusiano. Hivyo basi mimi vitu ambavyo huwa navifocus sana ni ile ukaribu ambao upo baina yangu mimi na huyo mtu, ili nivutiwe naye. Ujue kitu, yani lazima nivutie kile kitu ambacho sasa kinachofanya mimi kinivutie ndio niingie naye kwenye mahusiano. Aisee, mimi mwanamke mweupe bwana bro. Mwanamke mweupe mimi ananivutia sana. Yaani mara chache sana nikaja kuvutiwa na mwanamke mweusi. Maana yake naonaga ujue kama motisha, mwanamke kama motisha, alafu weupe ni kama zamana kwenye urembo. Basi mimi naamini mwanamke mweupe ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Kwa wanawake weusi, unafikiri kwa nini mwanamke mweupe ni bora zaidi kwako kuliko mwanamke mweusi?
Kwanza mwanamke mweupe ni msafi kuliko mwanamke mweusi.
Hii unalithibitisha vipi?
Nikisema nithibitishe ni hivi. Endapo kitu cheupe kikiwa na doa ni rahisi sana kuonekanika tofauti na kitu cheusi. Hivyo mara nyingi sana mwanamke mweupe anajitahidi sana kuwa msafi tofauti na mwanamke mweusi. Sijui hapo unanielewa?
Hoja nyingine kuachana na hiyo, kitu kingine ambacho unafikiri wewe ni cha muhimu sana zaidi ukiachana na rangi tu kwa mwanamke, kitu gani ambacho ni cha muhimu kwako kuingia kwenye mahusiano na mtu? Ni kitu gani unakiangalia zaidi?
Mwili.
Kivipi?
Aise, achana na mambo ya shape.
Shape, body, nini?
Mimi sijaivutiwa na mwanamke modo aisee. Modo hapana. Mwembamba? Mikuki? Hapana.
Napenda mitutu mitutu fulani.
Hamna. Mimi mpenzi sana bata mzinga.
Bata mzinga imekaje hii? Bata mzinga ni nini?
Yani mwanamke mwenye body kidogo nyama nyama yani zipo.
Hebu kwa watu ambao tunawafahamu ambao ni maarufu labda wasanii hivi, hebu tuambie labda wanamuziki, labda awe na shape kama ya nani hivi?
Ile Uwoya. Uwoya.
Uwoya. Yaani kwako mambo yale wewe kwako ni unyama.
Ya, hata mushkeli mushkeli sana. So unajua mimi mtu wa pwani, kwa hivyo vitu ndio vinanivutia sana. Manake unajua ukiona mweupe afu akiwa bata mzinga ana kitu fulani huko nyuma anavuta tena analivuta huko. Mimi
Bado inaonekana wewe ni noma sana. Bana, mambo ni mengi sana. Bado niko na brother mwingine pembeni yangu upande wa kushoto hapa, naye pengine pia nifahamu ni vitu gani ambavyo anaviangalia mapema kabisa kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu. Brother, kwa upande wako hii imekaje? Unaanza kujitambulisha majina yako afu unafunguka zaidi.
Bwana, mimi naitwa Bwana Bashiru. Bashiru wa hapa Sinza. Mimi kuhusu swala hilo, hiyo mada inayozungumza kuhusu mahusiano, mimi nipo tofauti kidogo na kijana mwenzangu kidogo. Mimi bwana napendelea sana sana mwanamke mweusi, Kwanza mwanamke mweusi ndo asili yetu sisi wa Afrika. Weupe hao tu imekuja tu kutokana na mazingira tu ya mbegu muingiliano, lakini watu weusi ndo asili yetu. Afu pili, mwanamke mweusi siku zote ana mvuto mkubwa, yani ni vibaya mno, yani hacha kabisa yani.
Black is beauty.
Alafu pili, yani mwanamke mweusi ndo ukimkuta akiwa na shepu, yani akiwa na shepu ni hatari ndugu yangu, yani ni hatari, ni hatari, ogopa hicho kitu. Yani black black black, acha kabisa, yani kaa mbali na black. Kwa maana kitu cha kwanza kabisa.
Hicho ni kitu cha kwanza kabisa.
Alafu cha pili, kitu ambacho kinachovutia mimi mwanamke mweusi, kwanza hata akipita ukiwa umekaa sehemu, mwanamke mweusi ana mvuto mkali kwa sisi hapo Afrika wenyewe oji, kama unavyoniona mtoto wa Kizaramo mimi, yani naelewa vitu vya Kiafrika na mtoto yani wazuri watu weusi. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, mimi kuhusu mahusiano kwa ninachokiangalia kwanza, mwanamke weusi kwa Waafrika tumejaliwa kwa weusi, kwa wanawake wamejaliwa kwanza tabia, wanaheshima. Nachoangalia kwanza mimi hicho, heshima ya mwanamke, ustaarabu, uvumilivu, hivyo mimi ndo naviangalia kwanza, ili kwenye mahusiano vinavyonivutia kwa mwanamke. Ndio kama hivyo ilivyo ndugu mwandishi, lakini tena kuzidi ya hapo hakuna tena zaidi ya hilo, ila mimi mwenyewe hapo ndipo ninavyokuambia, mimi na mke naishi naye ni mweusi, na kilichonivutia zaidi ya weusi wake shepu. Hicho ndio kinachofuata zaidi yake hapo.
Mambo fulani hivi.
Mambo fulani yani mgongo mkubwa nini vitu vingine hivyo tena majalio, lakini cha kwanza kwanza nachokiangalia kwanza hicho, afu kinachofuata tabia na vitu vingine na uvumilivu kwenye maisha. Ndio kama hivyo yani ndugu mwandishi.
Unafikiri labda uvumilivu au tabia ina mchango gani mkubwa sana kwenye mahusiano baina ya watu wawili?
Unasema?
Unafikiri kwamba uvumilivu labda, si ndio hivyo, una mchango gani kwenye mahusiano uvumilivu?
Mchango wake ni mkubwa sana kwa sababu kwenye maisha kuna changamoto nyingi zinapitia. Umeona kuna matatizo mengi yanapitia. Yaani uvumilivu ndio kitu kikubwa sana kwenye mahusiano kuliko kitu chochote unachofikiria.
Bana, umemsikia brother hapa anafunguka anasema yani yeye bwana mambo fulani meusi hivi yani ndo unyama. Umemsikia lakini?
Anaweza akamshirikina huyo, anayependa vitu vyeusi mshirikina huyo.
Bwana, hii ni DeepOfLove kutokea hapa Nigaz TV. Mimi naitwa Frederick, leo niko mitaa fulani hivi hapa. Bwana, endelea kubaki pamoja nami, alafu wewe mimi pia nitabaki pamoja na wewe, tutaendelea kukaa na kushirikishana vitu vingi sana. Bado huu ndio mwanzo tu. Twenzetu break fupi, lakini baada ya kurudi tutaendelea. Utafahamu nitakuwa na nani tena hapa kwenye DeepOfLove. Nyuma ya kamera director Ravi Khan. Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji wa Nigaz TV, bado tunaendelea hapa, tuko maeneo fulani hivi ya Sinza. Nipo na dada hapa. Mada yetu ni moja tu kwamba je, ni vitu gani vya msingi au vya muhimu ambavyo watu wanaviangalia au dada anaviangalia ili aweze kuingia kwenye mahusiano na mtu kabla hajaingia. Je, ni vitu gani ambavyo anavitazama kabla ya hapo? Sasa atataja majina yake, lakini pia atafunguka kuhusiana na yale ambayo anayafahamu au anayazingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Dada, mambo?
Mambo poa.
Unaendelea vizuri kabisa?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Mimi naendelea poa kabisa. Kwanza kabisa nilikuwa nataka nifahamu majina yako, lakini pia uniambie ni vitu gani vya msingi au vya muhimu ambavyo unaviangalia wewe kama wewe kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu.
Kwa majina naitwa Brandi. Hilo ndo jina langu maarufu, lakini kwenye masuala ya mapenzi kabla sijaingia kwenye mahusiano, mimi vitu ambavyo huwa nazingatia: upendo, kujali, ndo vitu ambavyo huwa nazingatia sana.
Sijasikia umezungumza labda uaminifu. Unafikiri labda uaminifu haupo kwenye vitu ambavyo wewe unavizingatia au hili imekaa vipi kwa upande wako?
Mimi ninavyoona kwenye swala la upendo limebeba kila kitu, limebeba uaminifu, limebeba yani kila kitu.
Na mtu akakufata, bwana Brandi, mimi nimekupenda na ana pesa na ana uwezo mzuri, lakini unajua huwezi kufahamu kwamba mtu anakuja ana nia gani kwako. Sawa, kuna mtu anakuja kweli amekupenda, lakini kuna mtu ambaye anakuja kwako kwa sababu kuna vitu ambavyo anavitamani kutoka kwako. Sasa je, wewe unawezaje kupima kati ya upendo wa kweli au upendo ambao sio wa kweli? Though mtu anaweza akawa na pesa na anafanya kila kitu kwa pesa zake, kwako hilo litakuwa limekaa vipi? Utawezaje kuamini au kutambua kwamba huyu mtu ni kweli ananipenda na hana fake love?
Labda tu nikuweke sawa hapo kidogo. Kwenye mapenzi Hakunaga kukadilia, yani hakuna mtu anayeweza kujua kuwa huyu ananipenda kweli au ananiigizia. Mimi naona mapenzi ni kama hesabu. Unaweza ukajumlisha na kutoa. Kwa hiyo mimi naangalia upendo kama nilivyokuambia, nitaangalia nafasi yangu, ananipenda, akiwa ananipenda nitaona uaminifu wake. Nikiona ule upendo nautaka mimi nitaona yani kila kitu, nitaona care zake hivyo. Kwa hiyo mimi naona upendo tu yani ndo silaha kubwa sana kwangu.
Asante sana kwa wasaa wako. Dada Brandi anaangalia upendo na uaminifu. Je, wewe mtazamaji wa Nigaz TV hapa DeepOfLove, ni vitu gani ambavyo unavizingatia mapema kabisa kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu? Unaweza ukashare nasi kupitia social media zetu, na maanisha Instagram, Facebook, lakini hata pale YouTube ukadondoka na comment yako pale ukaangalia ukatuambia, je, ni vitu gani ambavyo wewe unaviangalia au kuvizingatia kabla haujaingia kwenye mahusiano? Nikukumbushe tu moja kwa moja, wanaotupa shavu hapa Nigaz TV ni watu mmoja tu, yani hapa nazungumza Sokoni Jeans. Hawa ndo ambao wanatufanya sisi tunakuwa hapa tunazungumza na vitu vingi sana. Hawa ni wauzaji wa t-shirt, wanauza jeans za kike kwa za kiume, lakini pia wanauza mashati, mikanda, boxer, lakini pia hata vesti. Wanapatikana mawasiliano simu 2000 pale opposite kabisa na geti la kutokea daladala. Fika pale utaweza kujipatia kitu chako ambacho unakitamani au unakihitaji. Asante kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi au umekuwa pamoja nami kuanzia wakati naanza mpaka sasa hivi. Nakwambia tupate break fupi, alafu tutakaporudi tutaendelea. Asante sana. Naam, tumerejea tena kipindi hewani hapa ni Nigaz TV na kipindi ambacho tunaendelea nacho ni DeepOfLove. Sasa bado tuko na mada ile ile kabisa kwamba je, ni kitu gani au vitu gani vya muhimu inabidi tuzingatie au watu wazingatie kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Mimi naitwa Frederick, lakini nipo na dada hapa atajitambulisha majina yake, lakini pia atatudadavulia pia vile ambavyo yeye anafahamu. Je, ni vitu gani vya muhimu vya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano? Dada, habari?
Safi.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh kabisa?
Namshukuru Mungu salama.
Kwanza samahani kwa kukusimamisha hapa, tumechukua muda wako kidogo.
Wala hata usijali.
Naam, sasa nafikiri mada kidogo utakuwa umeisikia kwamba ni vitu gani ambavyo pengine wewe unavizingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu.
Yaani mimi kitu cha kwanza ambacho nazingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano, napenda kwanza mtu anayeingia naye kwenye mahusiano awe na hofu ya Mungu. Iko ndo kitu cha kwanza kabisa. Na imani mtu wangu akiwa na hofu ya Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Kila ambacho atahitaji kukifanya ambacho kina makosa, kumbuka kuna Mungu, inakuwa ni ngumu kabisa kufanya. Iko ndo kitu kikubwa mimi ambacho nakiangalia kwa mtu wangu.
Hicho peke yake au kuna vingine labda ambavyo ukiachana na hicho unaendelea navyo?
Baada ya hapo kuna vingine vipo. Yaani mkianzisha mahusiano mnajua kila mtu ametoka kwenye mazingira amelelewa yeye ambavyo anajua huko kwao. Kwa hiyo mkikutana kila mtu anakuwa na tabia zake. Kwa hiyo hapo ni kuna kurekebishana ili mfikie lengo, maana kila mtu anahitajika kuwa na uvumilivu kwa ajili ya mwenzie.
Na umezungumza kuhusu uvumilivu, pengine labda uvumilivu unafikiri una nafasi gani kwenye mahusiano ya watu? Una nafasi gani uvumilivu?
Kiukweli kwenye mahusiano ukiondoa hofu ya Mungu, basi kinachofuata ni huo uvumilivu. Pasipokuwa na uvumilivu kwenye maisha ya mahusiano bado hakuna kabisa mahusiano. Maana tukimaliza hapo tunakuja kwenye huo uaminifu sasa. Pasipo kuaminiana, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashabiana mimi naona yani.
Nashukuru sana kwa muda wako aisee. Dada amefunguka vingi sana, ameeleza kwamba yeye ili aingie kwenye mahusiano basi anahitaji kuangalia vitu vitatu. Cha kwanza ni mtu mwenye hofu ya Mungu, lakini pia kitu cha pili ni uaminifu na uvumilivu. Je, wewe unatazama au unaangalia vitu gani ili uweze kuingia kwenye mahusiano? Mimi naitwa Frederick, leo tulikuwa na hayo kwenye DeepOfLove, lakini nikukumbushe tu kwamba anayetupa shavu la sisi kuendelea kutazamika hapo kwenye screen yako ni mmoja tu, yani Sokoni Jeans. Hawa ni wauzaji wa nguo za kike kwa kiume, yani jeans za kike na za kiume, lakini pia wanauza mashati, wanauza t-shirt, wanauza mikanda, boxer, pasipo kusahau vest na vingine mbalimbali. Hawa wanapatikana pale mawasiliano Ubungo, opposite kabisa na geti la kutokea daladala. Hao ndio ambao wanatupa sisi shavu. Tukutane wasaa mwingine hapa hapa kwenye Nigaz TV, na hii ni DeepOfLove. Mimi naitwa Frederick, nyuma ya kamera alikuwa director Ravycan. Asante sana, uwe na wakati mwema.